Wananiulizaka ma questions mingi zenye mimi nakosaka majibu za kufanya. Vile nilimwambia wewe uchunge, tuko na réunion kesho, utauliza venye unasikia vyote wenyewe wanakuulizaka. Na en fait kama tuko hapa ni peut-être kulever ule manani. Unajua, ça fait longtemps peut-être réunion sawa hii yenye coordo na participer amo ilifanyikaka, na kwa mingi hawajui viko vinaenda wapi na somewhere peut-être na tunafikia wapi, na wengine sasa biko eske vingali vinakwaka wala au vishaka kufa hawatuambie.
Tunafikia wapi? Au ishakufa?
En fait ya kusema sasa hawapendi kuwaambia, mais vya kufanya viko mingi sana, de sorte que tunaanza na tena na kujikosa shi peke. Tunajua tunaanza kwa wapi, hatujue na shie kwenye tuko, hatujue na shie kwenye tuko exactement, mais bon, ni vile kwa mwa il faut tubachukue vile pour que viende jinsi ifo vinaenda. Ndio maana inaweza kuwa mzuri muulize, manake muulize tu wenyewe mnasikia mnapenda kujua, tutawaambia.
Basi naambiwa naomba parole.
Oui.
Mimi kama vile mwongozi na mimi wananiulizaka ya mingi, wakijua sio mwongozi hata tudanganya.
Ndiyo.
Na mimi kuliko kudanganya, na mimi nasema tungoje tu tutasikiliza. Na mimi mnatupatia occasion na kesho, acha niabulule sasa yangu, eh?
Bulula.
Bo, ya kwanza tulipata ile habari ya vyombo kufika, na kama vyombo vinafika inaonekana kama espoir kazi inakaribia na inachangamsha watu katika roho. Sasa tunaona ile vyombo iko sawa, imekawia kidogo. Sasa tungependa mtufahamishe, tutaweza waambia namna gani ile vyombo imekawia, kusudi sisi wote tuwe na mawazo moja. Huyu asikaseme hivi na wewe asiseme hivi, sababu ni mabiro mbalimbali. Sasa tu wote tukigongea kwa kimoja waseme ni sawa, lakini huyu akisema hivi na wewe anasema hivi inakuwa mbaya. Sasa pamoja tuwe na strategy ya neno moja na vérité moja yenyewe tunaweza kusema ile vyombo inakawia kwa sababu ya hivi na hivi.
Okay.
Yeah.
Ile magari kama inakawia, c'est parce que magari zetu azikukiaka lot yake yo peke. Magari yetu ilikuwa inachangana na lot za gari za MONUSCO. Mena zile gari za MONUSCO ndio ziniaba ya déclarer.
MONUSCO.
Donc zilikia zote sawa gari ya MONUSCO. Lakini zikakuja zinajulikana za TCRM ni hizi na za MONUSCO ni hizi. Za TCRM ziko kwa logo yetu, kila kitu yetu na mabitu yetu ingine. Za MONUSCO zilikuwa haziandikwa kwa kitu. Alors comme c'est la MONUSCO qui a amené les véhicules, c'est toujours la MONUSCO qui doit aller déclarer les véhicules au port international ya Dar es Salaam. Sasa zinatoka sa gari za MONUSCO. Sasa zinafika Goma, tunafanya remise et remise. Mena kama gari zinakawia kwa saa hii, ilikuwa na cause mbili. Cause ya mbele ilikuwa franga. Franga zilikuwa hazipatikana parce qu'il fallait tout faire voyager magari zetu sie peke. C'est pourquoi les districts mulitumaka ma contribution zenu pour que zile magari zikuye. Alors, dès que tulienregistré sasa maintenant franga, contribution za ba membre, ba agent bote. Tukaona ok, nous nous sommes déjà prêts. Maintenant, il faut se contenter avec le programme de la MONUSCO maintenant. Alors, donc mpaka saa hii kama gari haziyakuya ni juu MONUSCO hayaenda kukamata zile gari zao. Aussi, quand je pose la question à la MONUSCO, la MONUSCO nous dit non, Muchunge, vous savez qu'il y a un problème entre le M23 et le gouvernement. Nous voulons maintenant savoir ce qui se passe. Au juste, les accords, quels sont les accords zenye bo batafanya parce que votre pays est encore en guerre. Alors, peut-être la MONUSCO aussi a peur. Ils ont 48 véhicules. S'ils ont 48 véhicules, plus 21 véhicules ya TCRM, vous savez qu'il y a des véhicules za mingi sana. Bon, alors, Maland Cruiser, mnajua kama Maland Cruiser za OVD ni ziliibiwa na office de route. Ba M23 balizibeba. Ils ont traversé tous ces Land Cruiser. Sasa nilikuwa najiuliza mie kweli wakati kama gari zetu zilikuwa zingekutoka zishakuwa Goma. Vous pensez que tungekuwa tungaliki na gari kweli? Hatukuwa na gari tena. Donc magari zote zilivuka. Les gens de Gisenyi témoignent ça, wanasema Tuliona gisi magari ziko navuka hapa, donc ils ont pillé les véhicules. Alors juu ya ile ndio maana tunakawia. Donc comme réponse kubatu ni kuambia kama zile magari hazijafika sababu tunachunga programme ya MONUSCO. Usingie madétails mingi juu banaweza kia pita nasema sema alituambia sasa kungaliki vita, aki atuambie kama ile vita iko wapi. Sasa mnajua kama huko tujue vile mnakuwaka. Alors ile ndio réponse yenye mnapaswa kupatia watu. Donc MONUSCO ndio iko chargé kuuza carburant zile magari. MONUSCO ndio iko chargé na kufikisha zile magari wapi? Goma. Si kazi yetu tu ni kutuma bashoferi yetu, kisha kutuma bashoferi yetu bo biko tu pale kufuata programme. MONUSCO nasema tutatoka kesho, na maana kesho ndio magari yatatoka. Ala bashoferi ya TCRM banaingia magari ya TCRM. Les chauffeurs de la MONUSCO banaingia mbyao vya MONUSCO. Bote cortège moya trrr, mpaka Goma. A Goma mena tunafanya remise et reprise na MONUSCO. MONUSCO inakamata madocuments yote ya magari na mafungulo zote. TCRM gari zenu ndio hizi. A Goma. Ndio maana bitu ina traîner kidogo. Mais si TCRM tuko tayari déjà, parce qu'il fallait chercher au moins 5000 et plus de dollars. Nous en avons. Donc tunachunga tu MONUSCO ipige sifflet na mara moja tunaenda kamata zile magari. Hakuna tena problème. C'est ça que nous pouvons répondre kwa ile préoccupation.